Okay, asanteni kwa nafasi. Asanteni kwa nafasi ambayo mmenipa, hasa kutaka kuzungumzia swala la azimio la bunge lililopita ambalo kigezo cha JKT na JKU kiliondolewa kuwa kigezo kwa ajili ya wale wanaotaka kujiunga na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama katika majeshi mbalimbali, majeshi yetu, jeshi la wananchi, jeshi la polisi, jeshi la magereza, jeshi la uhamiaji na majeshi mengine. Na kwamba kama mnavyouliza kwamba kwa nini nilipiga kura ya kwa nini ni kura moja tu na nilipiga hadharani, ya kwamba nilikuwa na mashaka sana na kigezo hicho kuondolewa, nilikuwa na wasiwasi mwingi baada ya hilo azimio ambalo liliwasilishwa na mheshimiwa, liliwasilishwa pendekezo hilo baada ya pendekezo la azimio la bunge la mbunge wa Mbozi Mheshimiwa George Mwanisongole ambalo lilifanywa marekebisho na bunge kwamba jeshi la kujenga taifa JKT na jeshi la kujenga uchumi JKU kwamba hayana uwezo wa kuchukua vijana wote wa kidato cha 4 na 6 na hivyo kuwepo kwa vijana wengi kukosa nafasi ya kujiunga na jeshi ya kujiunga na majeshi, kwa sababu haya maeneo JKT haichukui vijana wote wa kidato cha 4 na 6, lakini na JKU vile vile na yenyewe haichukui vijana wote wa kidato cha 4 na 6. Kwa hiyo kutokuchukua vijana hao, lakini wamekuwepo vijana wenye sifa ya kujiunga na majeshi hayo, lakini wanakuwa wanakosa nafasi hizo kwa sababu hawana sifa ya JKT, hawana sifa ya JKU. Kwa hiyo azimio la bunge lililowasilishwa, likawasilishwa azimio la bunge la kwamba vijana wote waruhusiwe kuchukua nafasi hizo, hata wale ambao hawajapita JKT na wale ambao hawajapita JKU na wale ambao hawajapita JKU. Kwa hiyo kufuatia pendekezo hilo na azimio hilo kuwasilishwa bungeni na Mheshimiwa George Mwanisongole mbunge wa Mbozi, bahati nzuri Mheshimiwa Spika na mimi alinipa nafasi ya kuzungumzia swala hilo, lakini kwa sababu labda muda ulikuwa ni mfupi sana wa kuzungumzia jambo hilo, ndiyo maana haikuweza kupata muda wa kutosha kuweza kulizungumzia swala hilo. Lakini labda kwa fursa hii mlionipa naweza kusema tu mambo kulikuwa na vipengele 9 ambavyo nilivyokuwa naviona kwamba hoja ya mheshimiwa mbunge alivyoijenga na alivyoiwasilisha ilikuwa mimi inanipa mashaka makubwa sana katika ya majeshi yetu kukosa mafunzo ya awali ya JKU na JKT. Lakini msingi wa kwanza, kigezo cha JKT na JKU ilielezwa kwamba zilikuwa zinavunja katiba na sheria. Ukweli ni kwamba sharti hili ni sharti la kawaida sana katika nafasi mbalimbali za kujiunga na maeneo mbali ya kujiunga katika kupata nafasi mbalimbali za kujiunga katika, yani masharti ya kawaida kama sharti la kujua kusoma na kuandika, ni sharti la kawaida kama la umri, ni sharti la kawaida kama la uzoefu, ni sharti la kawaida katika kudahili wanafunzi, katika kudahili watu katika nafasi mbalimbali. Kwa hiyo haiwezi kachukuliwa tu kwamba swala la JKT peke yake na swala la JKU lisemekane leo kwamba ni kuvunja katiba na sheria. Kwa hiyo kusema kwamba wakati tulipokuwa tunadahili wanafunzi au tunadahili hawa wanajeshi wa awali tukiwa na kigezo cha JKT, tukiwa na kigezo cha JKU, ukweli ni kwamba hakuna mahala popote ambako sheria ilivunjwa wala katiba ilivunjwa, kwa sababu ilikuwa ni sharti la kawaida kwamba unaweza ukadahili wanafunzi kupitia katika eneo hilo. Lakini la pili, je, maamuzi haya yanatusaidia kupata jeshi imara? Unapozungumzia kuhusu vyombo vya dola, maana yake ni kwamba unazungumzia unataka kuachivu nini? Unataka kuachivu jeshi, unataka kupata jeshi imara, kwa hiyo je, maamuzi haya ya kutokuchukua vijana wa kutoka JKT yanatuwezesha kupata wanajeshi imara? Yanatuwezesha kupata vijana imara wa kujiunga na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama? Maamuzi haya tunayoenda kuyafikia haya yanatuwezesha kupata vijana walioandaliwa vizuri. Tukumbuke ya kwamba vijana wanapokuwa kwenye majeshi ya JKT, wanapokuwa kwenye kambi za JKT, wanapokuwa kwenye kambi za JKU, wanapokuwa kwenye makambi hayo, Wengine wanakaa hata miaka miwili, wengine wanakaa miaka mitatu. Lakini hata vijana wale wanaoenda kwenye mafunzo ya wanaomaliza form 6 wanakaa na wenyewe miezi mitatu. Katika muda wote huo wanapatiwa mafunzo makali ya kijeshi, wanapatiwa mafunzo imara ya kijeshi yanayowajenga na kuwapa nguvu zaidi ya kuwa wanajeshi imara. Wanapokaa kwenye vikosi vya kijeshi na kufanya hayo maandalizi ya kijeshi, wanakuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kuweza, watakapokuwa wamesajiliwa kwenye majeshi, aidha ni jeshi la wananchi au ni jeshi la polisi au ni jeshi la uhamiaji, wanapoenda kujiunga wakiwa wamemaliza mafunzo ya JKT, wanapoenda kujiunga wakiwa wamemaliza mafunzo ya JKU, wanakuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kutumikia nafasi hizo kutokana na uzoefu huo waliopewa. Lakini nzuri zaidi, wanakuwa wameshakula kiapo cha utii, kiapo cha uaminifu na kiapo cha uhodari katika maeneo hayo. Kwa hiyo hizi military drills wanazozipata zinatuwezesha sisi kupata jeshi imara. Kwa hiyo vyombo vyetu vya dola vinavyokuwa vinasajili vijana wanapotokea kwenye JKT, vinaposajili vijana kutokea kwenye JKU, wanakuwa na uhakika zaidi wa kupata vijana ambao ni hodari, vijana ambao wana nidhamu, vijana ambao wana uwezo mkubwa wa kuweza kutumikia nafasi hizo ambazo walizoziomba. Kwa hiyo hii tunaweza tukaiita kwamba ni eneo muhimu la kimkakati, yani eneo la JKT na eneo la JKU ni eneo muhimu la kimkakati ambalo linaviwezesha vyombo vya dola kupata vijana wazuri. Ni kama center of gravity ya kuwezesha vyombo vya dola kupata vijana wazuri. Kwa hiyo mashaka yangu ilikuwa ni kwamba utakapoacha hii nafasi muhimu ya vijana kuwatoa kwenye msingi huu ambao wanakuwa wameshapitia kwenye mafunzo ya awali, ambao wameshapitia mafunzo mazito ya kijeshi kupitia JKT na JKU, alafu ukachukua wengine tu ambao hawakupitia mafunzo haya, niseme kwamba umewachukua mitaani, unaweza ukaandaa jeshi ambalo sio imara, lakini unaweza ukafanya vyombo vya dola vikajiegesha kwenye jambo ambalo linaweza likawasababisha kupata vijana ambao hawajaandaliwa kikamilifu kushika nyadhifa hizo. Lakini eneo la pili lililokuwa na mashaka nalo ni hili kwamba je, maamuzi haya yanatufanya maamuzi haya tunayotaka kuyafanya yamezingatia vipi usalama wa nchi? Yamezingatia vipi usalama wa nchi? Eneo hili la JKT, vijana wanapokaa kwenye makambi, ilikuwa inatoa fursa nzuri sana kwa vijana kuweza wanapokuwa makambini unakaa miaka miwili, miaka mitatu. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kujua tabia za vijana. Kabla kijana hajapelekwa kwenye majeshi kule, inakuwa tabia zake zimeshapitiwa, tabia zake umeshajiridhisha nazo, umeshajihakiki nazo kabla hajaenda kwenye kabla hajasajiliwa kwenda kwenye mafunzo ya polisi, hajasajiliwa kwenda mafunzo ya kijeshi na maeneo mengine. Kwa hiyo unapokuwa hili jambo la kupita JKT lilikuwa inatuhakikishia zaidi usalama kupata, kwa sababu vyombo hivi ni vya usalama. Kwa hiyo kupata vijana ambao tutawapeleka kwenye vijana. Pia vijana hawa wanapokaa kwenye makambi kwa muda huo mrefu, inakuwa ni rahisi kufuatilia mienendo na tabia zao. Kwa hiyo wengi ya vijana ambao wanapokaa kwenye majeshi mle, wanapokaa kwenye makambi mle, ambao wana tabia ambazo haziridhishi, wamekuwa wakiondolewa kwenye makambi yale ya kijeshi. Kwa hiyo mpaka anakuja kusajiliwa, kuja kudahiliwa kwenda kwenye kudahiliwa kwa nafasi ya polisi, kudahiliwa kwa nafasi ya jeshi, kudahiliwa kwa nafasi ya uhamiaji, wanakuwa ni wale tu waliobaki makambini ambao wameshahakikiwa vya kutosha na hatimaye kuingia kwenye majeshi yetu. Kwa hiyo nilikuwa na mashaka kwamba endapo hili azimio litapitishwa, linaweza likaleta linaweza likafanyaje, linaweza lika frustrate namna bora iliyokuwa imewekwa ya kupata vijana waliohakikiwa, ya vijana ambao tulishajiridhisha nao. Lakini mtakumbuka hata majuzi hapa mkuu wa majeshi Meja Jenerali Jacob John Mkunda kuwa baadhi ya wakimbizi, ambapo alitoa hili tamko zito Alitoa hili tamko zito kuwa kwamba kuna baadhi ya wakimbizi wanaoomba hifadhi au familia zao wameajiriwa serikalini na wengine wamepewa teuzi katika nafasi zenye maamuzi. Je, tunapoingia kwa mfano kwenye jambo hili, unaenda kudahili askari wa jeshi la wananchi, unaenda kudahili polisi, unaenda kudahili vijana wa uhamiaji. Hili tangazo na kauli hii ya mkuu wa majeshi tunaizingatiaje? Tunaizingatiaje katika kuhakikisha kwamba tunapata vijana sahihi kwenye maeneo sahihi, tusije tukafika tunaenda kudahili vijana ambao wako kwenye vijana ambao pengine hata sio Watanzania. Sasa kama nchi inaweza kudahili vijana ambao sio Watanzania kwenye majeshi yake, kama nchi inaweza kudahili vijana ambao sio Watanzania kwenye majeshi yake, majeshi ya ulinzi na usalama, majeshi ya polisi, majeshi ya wananchi na majeshi mengine, unategemea nini usalama wa nchi utakaa kwenye nafasi gani? Lakini je, tujiulize swali jingine. Nilikuwa na mashaka pia kwenye nafasi nyingine kwamba je, maamuzi haya tunayoyafanya sasa hivi, tulikuwa na vijana tunachukua wa JKT kuwapeleka katika majeshi yetu haya. Sasa hivi tunasema tunachukua vijana wote. Je, maamuzi haya yanatusababisha kupata vijana wengi kujiunga na majeshi yetu? Je, nafasi zitaongezeka kupitia hiyo nafasi? Jibu linakuja rahasha. Nafasi za jeshi kama ni nafasi za polisi zimebaki zile zile, nafasi za jeshi la kujenga taifa zimebaki zile zile, nafasi za uhamiaji zitabaki zile zile. Kwa hiyo tulichofungua sasa hivi ni mlango wa kuruhusu vijana wengi kuomba hizi nafasi. Sasa kama tumeruhusu vijana wengi kuomba hizi nafasi na kwa sasa hivi tu naweza kusema kwa mfano nafasi zilizokuwa zinatangazwa, nafasi za jeshi la kujenga taifa, nafasi za uhamiaji, nafasi za polisi na zingine. Vijana waliokuwa wanachukuliwa hawa wenye sifa za JKT ni 5% tu. Sasa tujiulize, je, kufungua huu mlango sasa hivi wa kuruhusu vijana wengine wa kila mtu aombe inatuwezesha vijana wetu kupata ajira? Jawabu linakuja ni lahasha. Na badala yake inaweza kutuletea tafsiri kwamba labda tunataka vijana wetu wengine zaidi ya hawa wenye sifa za JKT. Kwa hiyo jambo hili ilikuwa linaleta mashaka hayo kwamba wewe una vijana wa JKT umeshawafundisha kwa miaka mingi mpaka sasa hivi umeshamaliza, umeshawafundisha, na wengine bado wako kwenye makambi, wengine wako majumbani. Ukaacha sifa hizo, ukataka tena kila mtu yoyote yule aombe. Ni kujiingiza kwenye matatizo makubwa. Kwa sababu gani? Kwanza hata vijana wenyewe wale waliomaliza mafunzo ya JKT ambao tuliwaahidi kwamba wanapomaliza nafasi hizi zimepangwa kwa ajili yao, leo hii tukasema kwamba nyinyi mliomaliza JKT sawa, lakini tunataka na mwingine yote ambaye hata hajamaliza JKT. Kwa hiyo ile nayo inatuletea tafsiri kwamba vijana wale wanaweza kututafsiri kwamba aidha tunataka vijana tunaowataka sisi ambao wako nje ya mfumo wa JKT, kwa sababu unapanua mwanya wakati nafasi zile za jeshi unazoziomba zinabaki zile zile. Kwa hiyo hiyo nayo ilikuwa inaleta changamoto hiyo, na kwa bahati mbaya sana mtoa hoja ambayo ni Mheshimiwa mbunge Mwanisogole hakuweza kuelezea hili jambo kwa kina na akaweka takwimu za wazi katika kulielezea jambo hili. Lakini kusema kwamba hoja ya vijana wa form 6 walikuwa hawapati nafasi, unasema kwamba kwa sababu vijana wa form 6 wanaochukuliwa wale wa kuhudhuria mafunzo ya JKT ni wale tu ambao wamechaguliwa kwa mujibu wa kuhudhuria mafunzo hayo, na hao vijana wengine waliomaliza form 6 wanaikosa hiyo nafasi kwa sababu hawakuteuliwa. Bado vijana, mfumo wa JKT tuliokuwa nao unakuwa na kijana wa darasa la 7 anaruhusiwa kujiunga na JKT, form 4 anaruhusiwa kujiunga na JKT, lakini na form 6 anaruhusiwa kujiunga na JKT. Kwa hili dirisha ambalo linatoa nafasi ya vijana wote kwenda kujitolea. Na ndio maana sasa hivi ukienda kwenye kambi zetu za jeshi, kambi zetu za JKT, utakutana na vijana ambao wanajitolea Wa kutoka nafasi mbalimbali. Wa darasa la 7 utawakuta, wa form 4 utawakuta, wa form 6 utawakuta, wa vyuo vikuu utawakuta, wa diploma utawakuta, wanajitolea. Kwa hiyo wale wote ambao walilikosa hili dirisha la kuteuliwa kwa mujibu wale form 6, lakini wameenda kuipata hii nafasi kupitia hilo lango la kwenda kujitolea chuo kikuu nani katika kambi zetu za kijeshi. Lakini je, nilisema hapa kwamba uamuzi huu unatuwezesha vijana wetu wengi kupata ajira? Jibu ni la hasha. Lakini lingine nililokuwa na mashaka nalo ni hili la kwamba je, tumefanya utafiti wa kutosha tunapopanua huu mwanya wa kuruhusu kila mtu aombe hizi nafasi? Tumeshajiuliza tuna vijana wa JKT wangapi mpaka sasa hivi? Tuna vijana wa form 6 wangapi waliomaliza mafunzo ya JKT mpaka sasa hivi? Tuna vijana walio wa kujitolea waliomaliza mafunzo ya JKT wangapi? Jibu utakalolikuta ni kwamba tuna vijana maelfu kwa maelfu hivi sasa waliomaliza mafunzo ya JKT kwa mujibu, lakini tuna vijana maelfu kwa maelfu waliomaliza mafunzo ya JKT kwa kupitia kwa kujitolea. Na wote hawa wengine aidha wanaendelea na masomo, lakini wengine wako majumbani wamekaa wakisubiri ajira kutoka serikalini, wakisubiri kujiajiri. Kwa hiyo swala la kusema kwamba vijana hawa wa form 6 hawakupata ajira nalo hilo ni questionable. Na kwamba mtoa hoja Mheshimiwa mbunge, ukweli ni kwamba takwimu zake hazikuwa wazi. Kwa hiyo ilikuwa si rahisi kushabikia kumuunga mkono, kwa sababu tulitakiwa kama wabunge tupewe takwimu za kutosha. Je, tuna vijana wangapi wa JKT walioko idle sasa hivi ambao zikitangazwa nafasi hizi ambazo wamepewa wao sifa ya pekee ya kupewa hizo nafasi ili waweze kuziomba, tunao wangapi? Tulipashwa hilo swali tuelezwe kabla ya kufikia kwenda kuzungumza na kutoa maamuzi. Lakini namba 8 ni kwamba sifa ya nafasi mbalimbali sio sifa tu ya JKT peke yake ambayo iliyowekewa leo sifa ya pekee mpaka tukasema kwamba aidha tumekuwa tukiwabagua vijana wetu. Zipo mbona kwenye CPA kwa mfano wahasibu, nafasi za wahasibu tunaoajiri kwa sasa hivi, nafasi mbalimbali tunaweka sharti la kwamba mpaka uwe CPA ndio uajiriwe. Na tukubaliane hapa nchini hatunayo nafasi, hatuna chuo hata kimoja cha serikali. Hawa vijana wanaopata CPA hizi wako kwenye review classes tu, lakini tumeweka sharti kwamba ili uwe mhasibu qualified lazima uwe na CPA. Tutaitwa na kwenyewe kwamba tuliwabagua vijana. Lakini kwenye law school vile vile watu wamesoma sheria mpaka masters mpaka wapi, lakini tunasema unapotaka kuwa wakili lazima uwe umekizi kigezo cha kuwa na cha kumaliza law schools. Kwa hiyo unaweza ukawa na wanasheria wengi lakini si wote watakuwa mawakili. Unaweza ukawa na wahasibu wengi lakini si wote watakuwa wahasibu qualified mpaka kile kigezo mahususi kilichowekwa ambacho ni CPA au law schools. Kwa hiyo haya yote yanaweza yakapatikana kwa njia hiyo. Kwa hiyo nataka kusema kwamba hata hiki kigezo cha JKT hiki ambayo tunachokizungumza kwa sasa hivi hakiwezi kuwa kigezo cha kusema kwamba ukisema JKT umewatenga vijana wengine, umewapendelea vijana wengine. Mbali ni sharti tu mahususi ambalo lililenga kupata kutengeneza jeshi imara, kutengeneza jeshi lenye utii, kutengeneza jeshi lenye uadilifu, kutengeneza jeshi la vijana hodari watakaoweza kutekeleza majukumu yao sawa sawa katika nafasi ambazo watakazopewa. Niseme kwamba pamoja na sababu zingine 9 nilizozitaja katika vigezo na maelezo niliyoyatoa ya kuwa na mashaka mpaka nikasema kwamba nikashindwa kupiga kura ya kumuunga mkono mbunge mwenzangu huyu George Mwanisongole katika hoja yake ya kuondoa hiki kigezo cha JKT. Ni kwamba ukweli ni kwamba tulihojiwa na Mheshimiwa Spika kukubali au kukataa azimio likiwa tayari au kukataa azimio lilikuwa halijasomwa na kuelezwa kwa wabunge. Yaani wakati tunasomewa pale na Mheshimiwa Spika, aidha tukubali au tukatae azimio. Azimio la bunge lilikuwa halijasomwa ili wabunge tuelewe kwa kina ni kipi hasa tunachokiamua na ni kipi hasa ambacho tunachokikataa.
Kwa hiyo kwa sababu azimio hilo lilikuwa halijasomwa na limekuja kusomwa na Mheshimiwa Spika tukiwa tayari tumeshapiga kura, ilikuwa sio rahisi kwangu mimi kulikubali azimio ambalo halijasomwa halafu nipige kura ya ndio wakati halijasomwa na kujua hata kwamba linazungumzia nini, na ndio maana nikapiga hiyo kura ya hapana. Kwa hiyo naweza nikasema kwa kifupi sana, naweza nikasema kwamba mmeniuliza jambo ambalo tayari limeshaazimiwa na bunge, lakini ninachoweza kusema tu kwamba pamoja na bunge kuazimia, bado bunge na serikali wanayo nafasi ya kuliangalia hili jambo tena kwa kina, kwamba leo hii tulikuwa tunazungumza namna ya kuwa na jeshi imara. Tunapozungumzia kuandaa jeshi imara katika nchi yetu, ni lazima tuanze na namna tunavyowapata maskari wetu. Tunawapata kwenye mazingira gani? Tunawaandaaje kutoka kwenye hatua ya kwanza? Sasa hiki kigezo cha JKT na JKU ilikuwa ni eneo zuri sana la kuwapata vijana kwanza walioandaliwa kimafunzo, kama nilivyosema, wamepitishwa kwenye mafunzo hayo magumu, ile military drills iliyofanyika kwao mapema, na wakaweza wenye tabia nzuri wakachambuliwa, wavumilivu wakachambuliwa, waadilifu wakachambuliwa, wenye uhodari wakachambuliwa. Kwa hiyo unapokuja kutengeneza leo, kutangaza nafasi za polisi, nafasi za jeshi la wananchi, nafasi za uhamiaji na nafasi za maeneo mengine, unakuwa unazungumza na vijana ambao tayari walishaandaliwa, na vijana ambao tayari walishaapishwa utii, walishaapishwa uadilifu, walishaapishwa uhodari. Kwa hiyo unategemea kupata jeshi imara. Kwa hiyo msingi wa jeshi letu ni namna vijana wanavyoandaliwa. Lakini msingi wa jeshi letu pia ni kuhakikisha kwamba usije tukawa tuna recruit vijana ambao pengine sio wa Tanzania. Sasa hii mifumo ya JKT ilikuwa inatufanya tuweze kuwapata vijana wenyewe original wa kutoka kwenye Utanzania na kutoka kwenye maeneo. Na niwashukuru sana siku hiyo ya Azimio kwa kweli, na nataka hawa niwaseme kabisa kwa majina. Siku hiyo ya Azimio, Mheshimiwa Waziri alikuwa naibu waziri wa mambo ya ndani, Mheshimiwa Jumanne Sagini alitoa ufafanuzi mzuri sana wa kuligaidi bunge. Lakini Mheshimiwa Patrobas Katambi alitoa ufafanuzi mzuri sana. Mheshimiwa huyu mwanasheria mkuu wa serikali Eliezer Feleshi alitoa ufafanuzi mkubwa sana juu ya hili jambo na kuitahadharisha bunge na kuitahadharisha serikali juu ya uamuzi tunaotaka kwenda kuamua. Lakini mtu mwingine na yeye alijitambulisha kabisa yeye ni askari wa jeshi la wananchi, Godfrey Mizengo Pinda, na yeye alitahadharisha bunge kwamba huku tunakoenda huku tunaenda kwenye nini. Lakini Mheshimiwa Mwigulu Nchemba na yeye alikuwa miongoni mwa watu ambao walizungumza hili jambo na kutoa ufafanuzi. Mheshimiwa Innocent Bashungwa, na bahati nzuri Mheshimiwa Mwigulu Nchemba na Innocent Bashungwa alikuwa waziri wa ulinzi na Mwigulu Nchemba naye aliwahi kuwa waziri wa mambo ya ndani. Kwa hiyo ni watu ambao katika hili eneo la ulinzi na usalama ni watu ambao huwezi kuwatilia mashaka katika mifumo mbalimbali walioipitia. Na wenyewe walijaribu kutoa tahadhari kwa bunge namna gani ya hili jambo tunaloliendea likoje, linaweza likatupa hasara gani, linaweza kutupa faida gani. Kwa hiyo kwa sababu haya ni maamuzi yalishafanywa na bunge tayari, lakini namna ya kuendelea kuchukua tahadhari ya kuhakikisha kwamba tusije tukaingia kwenye kurudisha nyuma jitihada za uimara wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama katika kupata vijana waadilifu, kwa sababu hatutegemei jeshi la wananchi, unategemea wapate wanajeshi, sio mtu aliyeenda kutafuta ajira. Jeshi la wananchi ni wito. Na ndio maana wengi unaenda kuwapa kifo, unaenda kukiapia kifo kwamba wewe unayatoa maisha yako kwa ajili ya taifa lako, unajitoa kufa kwa ajili ya taifa lako. Kwa hiyo kama unaweza ukachukua mtu ambaye yeye ameenda kusaka ajira kule, unaweza usipate jeshi zuri kwa sababu yeye ataenda kwa sababu amepelekwa mshahara. Tunataka watu ambao wana wito wa kuwa wanajeshi wa jeshi la nchi hii. Tunataka vijana ambao wako tayari kulitumikia taifa lao na wako tayari kulifia taifa lao. Asanteni sana kwa nafasi mlionipa.